Waswahili wanasema moyo wa mtu ni kichaka, ukipenda umependa, na ndicho kilichoonekana kwa Diamond Platnumz mara tu baada ya kukiri kumisi huba la Wema Sepetu siku ya jana. Of course imekuwa ni habari ambayo imemake headline sana mpaka siku ya leo, imekuwa na trendi na kuzungumzwa sana. Sasa uliona namna ambavyo mama mkwe Mama Dangote alivyolivalia njuga hili swala na kufurahishwa mno na namna ambavyo mtoto wake amesema amemiss, na ukizingatia ni watu ambao mahusiano yao yalivyokuwa, hata huyu Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye anaelewana sana na Mama Diamond Platnumz. Sasa issue kubwa ambayo nimekujia nayo bana, ukiachana na mama mkwe, wifi naye ameingilia kati, anakuambia bana Diamond usitutanie, hebu mrudishe Wema Sepetu wetu, mrudishe mimi wifi yangu, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliweza kumpiku kwa namna ambavyo alivyokuwa na sisi. Unajua bana, hii familia ni watu ambao wanaishi pamoja, na ndio maana kila mtu ambaye anadate na Diamond lazima hata hii familia aweze kujuana nao na pia waweze kuishi pamoja. Kwa hiyo wanamfahamu kila mmoja ups and downs zake. Kwa hiyo wao hapa katika kumshabikia Wema Sepetu, huyu mama mkwe pamoja na wifi naye amekuja na maneno yake ambayo nitakuja kukusomea na kuambia true love never die. Ni kwa nini Esma Platnumz anasema hivyo? Na maana anathibitisha katika watu wote ambao wamewahi kudate na Diamond Platnumz, Wema Sepetu ndo alikuwa ni the best one, ama ni vipi? Sasa vipi kuhusiana na Zari? Ndio maana watu wanasema huu Yuda huu, sasa huu Yuda umekuwa ni too much. Watu wengi sana wanamuita Esma Platnumz ni Yuda. Sasa amefanya kitu gani mpaka watu wameanza kusema Yuda naye ameingia ulingoni mara tu baada ya mama mkwe sasa Mama Dangote kuzungumza chake leo hii sasa, na siku ya jana, of course sio leo hii hapana, alikuja kuposti huyu Esma Platnumz kupitia Instagram page yake. Lakini ukiachana na posti, kuna kitu pia alikicomment kupitia posti ya kaka yake Diamond. Kuna comment yake nzito kweli, alizungumzia namna ma true love never die. Kabla sijakusomea hiyo, ngoja nikusomee kwenye ujumbe wake. Unafahamu Mama Dangote alienda pale akaposti na yeye akaandika madam kama madam lakini sepewese. Unaona sasa yeye alichokifanya Esma Platnumz naye aliposti kale kakipande ka video ya ule wimbo katika harakati za kupromote, lakini akariposti na ujumbe wa Diamond Platnumz aliyouachia pale mrefu, anakuambia kikitazama hako kakipande anakumbuka enzi za mahaba mazito yeye na Madam Wema Sepetu. Na mara baada ya kuriposti kule mwishoni akamalizia Esma Platnumz na ujumbe huu hapa: ila mlijua kutuweza, haijawahi tokea kapo kama yenu ever, kama vipi rudianeni hata mkiwa wazee. Kwa hiyo akamtaka tagi pale Wema Memes akasema unasemaje? Yaani anajaribu kumwambia kaka yake ila mliweza, yani mlijua kutuweza. Kipindi kile naelekea Diamond Platnumz alikuwa haambiliki wala hashikiki katika penzi la Wema Sepetu. Unafahamu mahusiano yakiwa mapya mapya, alafu mbali na upya ni kwamba mtu ambaye unajua Wema Sepetu ni mtu ambaye ni kama ndo tunaanza kumhesabia kwamba Diamond yule ni mwanamke wake wa kwanza. Tunaanza kumhesabia hivyo kwa sababu ndo tulianza kumfahamu pale na issue nyingine kama hizo, na ndo mahusiano ambayo yalitrendi zaidi na zaidi. Na unajua kabisa ni watu ambao yani Wema Sepetu alidate na Diamond hata kipindi kile ukiambao umdate Diamond hauwezi, kwa sababu alikuwa hana jina, kuvaa sio kivile, alikuwa ni mtu ambaye bado ndo anatafuta kutoka toka. Wema Sepetu tu kutokana na mapenzi yake kwa yule mkaka akaanza naye mahusiano na wakaishi hivyo ambavyo ameishi mpaka kuja kuachana. Kwa hiyo ni lazima mtu kuja kumkumbuka mtu kama huyu aliyekupenda ilhali hauna kitu chochote, na ndio maana anakuwa anayakumbuka zaidi yale mahusiano. Kwa nini hapa asingemtaja Tanasha? Kwa nini asingemtaja Zari ikiwa hao ni watu ambao yani tuseme wamemtunuku kabisa Diamond watoto, kwa sababu Zari amemzalia watoto wawili Diamond Platnumz, Tanasha mtoto mmoja, Hamisa Mobetto, lakini siku moja hajawahi kufeel proud na kuwataja kwamba ni watu ambao hivyo zaidi ya mwaka gani ile sijui ilikuwa ni siku ya wanawake ndo akawataja kwa ujumla yao kwa kusema kwamba anawaheshimu wanawake wale kwa sababu amewaheshimisha, yani tuseme wamemheshimisha na kufanya Dai awe Dai kama huyo ambaye tunamuona sasa hivi. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana katika hii posti kwamba kwa nini atajwe Wema Sepetu, na nyimbo hiyo hapo imeongelea sawa mahaba, na yeye ameshadate na watu kadha wa kadha, kuna watu wamemheshimisha zaidi, wamempatia watoto. Zari ule pale ameishi naye miaka mingapi, watoto wawili, kwa nini asimtaje? Kwa ni jambo ambalo limezua gumzo. Kumbe huko Hata ndani ya familia walikuwa wanaelewa kabisa kwamba Wema Sepetu hakuna mtu ambaye wa kumfananisha. Kati ya wote ambao wamedate na kaka yetu, wamedate na mtoto wangu, hakuna mtu ambaye anaweza kufananishwa. Na ndio maana hapa Esma amekuja na kuambia, ila mlijua kutuweza, haijawahi tokea kapo kama yenu Eva, kama vipi mrudiane kwa wifi wa taifa naye Esma Yuda anakuambia kama vipi mrudiane, hata kama mkiwa wazee, hebu mrudiane tu kwa sababu haikuwahi kutokea. Naye anakiri kwamba haijawahi kutokea. Jamani, jamani, Insta tayari imeshachangamka. Ukiachana na hiyo sasa, kuna hii comment ambayo hata ukienda sasa hivi, na sijajua kwa nini kwenye hili swala Esma Platnumz amekuwa akicomment kwa herufi kubwa. Sijui, unajua kwa herufi kubwa ukicomment ama ukiandika kitu kwa herufi kubwa ni kama kina msisitizo fulani hivi, ama unamaanisha kitu fulani juu ya jambo hilo, na ndicho alichokifanya Esma kule katika kuongeza yale maneno aliyoyaongeza yale baada ya kuripost ujumbe wa kaka yake, aliandika kwa herufi kubwa, na huku kwenye kucomment kwenye ujumbe wa kaka yake aliandika kwa herufi kubwa, akaandika true love never die, hata mgombane vipi moyo unaongea, haijalishi mpo umbali upi, mmefanyiana mangapi, upo na nani, hatokuja kutokea. Sijui umemuelewa kwamba true love never die, yani mapenzi ya kweli huwa hayafi hata mgombane vipi, bana, moyo unakuja, yani unakujaga tu unaongea, haijalishi mpo umbali gani, haijalishi mmefanyana mangapi, lakini haijalishi upo na nani muda huo, lakini haitokuja kutokea kwamba yani kuna yale mahusiano hata kama umedate na watu 10 na ngapi, kuna yale mahusiano tu ambayo unajua kabisa huyu mtu mimi nilikuwa nampenda na hatokuja kutokea kama huyu katika maisha yangu. Huwa ipo, ni sawa, tunafahamu katika mahusiano jamani, ni jambo ama mapenzi ni jambo ambalo liko too wide sana, kwa maana kwamba unaweza ukaondoka hapo na ukapajutia, yani kwamba ukasema da, bora hata ningebaki pale pale, mbona kadri ninavyozidi kwenda, kadri ninavyozidi kuongeza idadi ya watu, hakuna mtu ambaye anatokea kama yule, japokuwa tulikwazana, japokuwa tuliumizana, japokuwa usaliti ulikuwepo, lakini kuna ile kitu fulani hivi ambacho ni special kwa mtu huyo na hakuna mtu yeyote ambaye atakayekuja kuwa na hicho. Kwa hiyo huenda Diamond Platnumz kwa Wema Sepetu, na sijui na Wema Sepetu naye analizungumziaje kwamba kati ya wote ambao amewahi kudate na Diamond yeye, na alishawahi kusema kwamba yani kuna special place kwenye moyo wake juu ya Diamond. Ipo special kwa maana kwamba yani hapa kila mmoja ni basi tu, yani maisha yamekuwa hivyo, tumesambaratika, lakini yani kila mmoja ukija kwa Dai, ukija kwa Wema, kuna ka special place katika mioyo yao, kila mmoja bado yupo. Hata kama mimi nitamdate mtu fulani, lakini Dai sitakuja kumsahau, yani ipo. Hata kama mimi nikija kumdate mtu fulani, lakini Wema Sepetu sitakuja kumsahau, na ndicho kilichopo. Hata familia hii ukimtazama Esma, ukimtazama Mama Dangote, nao wanajua kabisa kwamba hakuna atakaye kuja kumpiku, kwa sababu mapenzi ya kweli ndo huwa yanaongea, moyo huwa unaongea. Haijalishi sasa hivi mmesambaratika, haijalishi mmefanyana mangapi, haijalishi hata kama mmeachana, lakini kipo kitu kimoja ambacho nasababisha nyinyi msiweze kusahauliana. Sasa replies ni nyingi sana, replies zipo 100 kwenye hii comment tu ya Esma Platnumz kwenye post ya kakake akisema true love never die. Kuna replies nyingi sana. Huyu hapa kamwambia kabisa, anamwambia Esma kabisa, yani ana appreciate ujumbe. Huyu hapa kamwambia Esma indeed it never dies, irudiwe. Huyu hapa kamwambia Esma fact but nitakuja kukuchangia vitenge vyako vizuri sana. Huyu hapa kamwambia Esma irudiwe, watu tukeshe Insta wifi kubwa, fanya jambo. Huyu hapa akasema Esma kabisa, yani alikubaliana. Kuna mwingine hapa akaja akacomment akasema Yuda akiwa kazini sasa. Huyu hapa anasema Esma very true, you were right sister, today you make me feel in love with you. Mwingine akasema Esma Wema alisema msukuli wa Diamond hauwezi kazi. Jamani, anyway. Huyu hapa anasema Esma wifi please tengeneza njia jamani, na uhakika wenye mitandao watafaidika sana siku hiyo jinsi tutakavyojiunga bando, warudiane jamani. Mwingine akaja akacomment Esma umeongea point dada, upendo wa kweli haufagi kamwe. Huyu hapa anasema Esma ni kweli kabisa dia, upendo wa kweli huwa haufi hata ulogwe vipi. Huyu hapa anasema Esma tunakuomba kwenye Cook with Wema Sepetu please please. Huyu hapa akamwambia Esma leo mmetufurahisha hata ambao huwa hatu comment, hebu watuinue mashabiki wao, tunaamini kwamba true love ipo na haiji mara mbili. Huyu hapa anasema Esma absolutely dear, true love never die. Huyu hapa anasema Esma live my dada, mi naomba brother arudishe penzi. Huyu hapa anasema Esma Hapa anasema Esma, so you also want to go back to the father of Taraji. Jamani. Hapa anamwambia sasa kama Esma unasema hivyo true love never die. Na wewe mtu ambaye mlipeana majina, ni watu ambao mlipendana, mlishibana, ni yule baba Taraji, kwa namna ambavyo wengine wanafahamu, japokuwa yeye ukweli anaujua mwenyewe. Kwa hiyo anataka kutuambia kwamba unamaanisha kwamba hiyo true love never die, kwamba hata kama mmefanya na nini kuna ile tu nafasi katika moyo bado hipo. Je, nawe unataka kurudi kwa bibi Taraji ya Mr. Petit Man yule ama iko vipi? Mwingine hapa akaja akasema Esma, mimi natamani hata leo Zari aolewe na Mondi, sijui kwa nini yani unaye. Mwingine akaja hapa akacomment akasema Esma, hii ndio kiki mnapotegemea kula yenu, ndio maana uliachwa. Sasa hii comment Esma Platnumz alikuja akaijibu. Huyu alimjibu akamwambia, katika kumbukumbu yangu niliachwa na alionitoa bikra tu. Tangia hapo nikiona sielewi najiwahi naacha, na pia kutoka kwa Mungu wangu. Tangu hapo sijawahi achwa na acha my friend. Kwa hapa amethibitisha kwamba yeye hajawahi kuachwa. Aliachwa na mtu mmoja tu ambaye wa kwanza kabisa kumbikira, lakini baada ya hapo hakuna yoyote ambaye alimuacha yeye. Yeye anakuwa anaacha tu mwenyewe. Replies ni nyingi sana. Huyu hapa anasema mimi nasemaga jamani, tuwe makini sana na haya mahusiano leo. Tena Wema au Boss Lady kazingua, ila napendaga anavyowapaga heshima kama zote akijaga da. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, replies ni nyingi sana. Wewe anasema da Esma, unachokisema kiukweli haijawahi tokea kapo hii nchini. Mwambie kaka D afanye jambo liwe la kweli. Naipendaga sana hii kapo. By the way ikitokea wamerudiana tafadhali nisaidie nipige nao picha tu, kiukweli naipendaga mno hii kapo. Sasa namna ndivyo ilivyo hiyo, japokuwa wengine wanasema dai jamani, uache kuwakumbuka watu ambao wewe wamekupa heshima ya watoto, leo hii umkumbuke Wema Sepetu. Mambo ni mengi sana, lakini ndo hivyo. Esma Platnumz naye amekuja hapa anakuambia true love never die, hata kama mgombane vipi, moyo unaongea, haijalishi mpo umbali gani, mmefanyiana mangapi, yupo na nani, yani haitokuja kutokea kwamba likafa. Kwa hiyo anaamini kwamba mapenzi ya kweli Diamond aliyapata kutoka kwa Wema Sepetu tu na si mwingine yoyote, na ndio maana anasema yani mlijua, yani penzi lenu mlijua kutuweza na haijawahi, yani haijawahi tokea kapo kama yenu ever, yani ever. Kama vipi rudianeni tu. Yani mpaka wifi anasema haya mambo. Kweli ni kiki ama anamaanisha? Kwa sababu kuna ukweli katika utani, unafahamu. Kuna ukweli katika utani. Kwa hiyo huenda labda hapa ni katika hali ya kupromote, lakini kuna mambo mengine ya ndani ya chumbani ya familia ameongea ambayo sisi hatukuwa tukiyajua. Ila ndio hivyo, kuanzia leo kwa tufahamu kabisa kwamba haijawahi tokea kapo kama ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Na hapa wanakiri kwamba rudiana. Familia hii imeonyesha kabisa kufurahishwa na namna ambavyo Dai leo hii ni kama anajaribu kurudisha moyo kwa Wema, ama anamkumbuka Wema Sepetu na hii familia sasa. Na ndio maana Esma anamuita Yuda, kwa sababu kuna siku alishawahi kumsifiaga Zari na kumwambia da, bora hata wewe kuliko wengine ambao walikuwa wanamlisha kaka yetu vichips. Yani alimsifia Zari kwa maana kwamba ni mwanamke ambaye hata jikoni yuko vizuri, na hawa watu bana, Zari akijaga wanamfanyaga keki kweli kweli. Sasa leo hii mashambulizi ama sifa zimerudi kwa Wema Sepetu. Waunahisi ni kitu gani hapa ambacho kinaendelea? I mean, Esma anakuambia warudiane tu kwa sababu haijawahi tokea kapo kama hii, lakini huku anakuambia true love never die, akiamini kwamba na akijua kwamba hawa watu wana mapenzi ambayo ni ya kweli, yani Diamond na Wema Sepetu. Sasa ngoja nikuachie swali wewe shabiki yangu. Unahisi ni nani ambaye anamfaa zaidi Diamond Platnumz jamani? Kati ya wote ambao amewahi kudate nao, hawa ambao amewapatia watoto na huyu mwingine ambaye hajawahi kumpatia zawadi ya mtoto. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.